Tuko safi, tuko poa zaidi. Tuwagusa sehemu ambayo tuliishia katika episodi ya tatu. Hii hapa ni episodi ya nne tu ya chuma bomba sana, si tunaita Lost Princess. Lakini jina lake jini nishakupatia hapo mwanzo. Sasa tuendelee kusonga na burudani. Basi watu hao baada ya kukamatwa waliletwa kwa mtu huyo ambaye kwa sasa anajifanya ni shamani. Anasema nyie ni kama watu wenye laana, lakini watu hao walikuwa wanamdharau sana mtu huyo kwa sababu ona kitu ambacho anafanya ni kama kitu cha kijinga tu. Na tayari washajua namna ambayo anafanya mabwana hawa kuhakikisha wanawatisha watu na kuwapatia hali ya mashaka hivyo. Hivyo bibia alimwomba bodyguard wake ajaribu kuwapa funzo kidogo watu hao. Anasema kwa hicho ambacho mnafanya miungu haitaweza kuwasamehe. Anasema nyie mmekuwa muda mwingi sana mkiwadanganya watu kwamba kile ambacho kinafanyika kinatokana na nguvu ya sehemu fulani, lakini hatimaye basi tunaunga papa. Wanaume aliwashenyenta vyema watu hawa kwa kuwa alipewa maagizo na princess mpaka wakaamua waikimbie kaya. Lakini sasa kumbuka, watu hawa wanatumwa na mtu mmoja ambaye ni kiongozi mkubwa sana katika ile eneo. Basi baada ya kuhakikisha wamekubaliana kijua kila kitu, waliweka mipango sahihi zaidi. Binti na mtaalamu alihitaji kufika katika eneo moja hivi, huku alihitaji kuhakikisha juu ya kitu kimoja. Na kweli baada ya kufanya kile kitendo, waweza kuja vipepeo vingi sana. Anasema ni miongoni mwa vipepeo ambao wanapenda sana maua, lakini huwa wana sumu moja ambayo ni kali zaidi, na hii sumu nafikiri ndio iliyotumika katika kumpozesha yule binti mdogo zaidi. Basi bibi alifika kwa ajili ya kumpatia matibabu binti huyo na ili kumweka hali ya usawa zaidi. Kweli baada ya binti aliweza kuzinduka. Anasema pamoja na kwamba nilikuwa nimelala, niliweza kuota ndoto ambayo ilikuwa ni mbaya sana. Anasema ni ghost butterfly poison. Anasema ni sumu ambayo itokana na mizimu iliyochukuliwa katika vipepeo. Hayo pia mtaalamu aliweza kuleta ripoti juu ya kile ambacho amekiona upande wa pili. Lakini pia kwa mzee kwa wakati huu alikuwa anapewa utaratibu maalum ya kwamba ni lazima kisha anakamilisha hiyo misheni na kupambana na watu ambao wanaleta kizaazaa katika eneo la mji, yani ni hizi mtu tatu huko. Lakini pia nao wanakomana upelelezi kuhakikisha wanapata ukweli juu ya kifo cha mtu ambaye anasemekana anafahamika kwa jina Redio. Basi kupitia upelelezi wake binti, nakumbuka binti ni mtamu sana masuala madawa. Anasema sure, hebu nitolee hicho kitu ambacho kina maji, nahitaji kufanya utafiti juu ya kitu fulani. Bibia baada ya kunusa hapa, kuna kitu alikipata katika akili yake. Aliomba aweze kumtembelea mtu huyo ambaye inasemekana aliathirika na hilo jambo. Basi baada ya kufika kwa mtu huyo, aweze kumpatia kitu ambacho kingeweza kurejesha fahamu zake. Lakini wakiwa nje bado wanaendelea kujadiliana. Bibia kuna imagination aliifanya kugundua lazima kuna mchezo ambao ulichezwa hapa. Anasema kuna kitu bado kinanishangaza sana, bado kinanishtua sana. Je, mtu ni nini ambacho atakuwa alifanyiwa? Lakini akiwa pale kuna kabinti kale kanasikiliza mlolongo wote. Lakini pia mtu huyo aliweza kutoka na kusema ya kwamba nilimwona binti. Anasema mtu ambaye alimwona alikuwa ni wa jinsia ya kike. Aliweza kufanikiwa kuona kivuli tu. Ina maana sasa wataki wapaswa kuamini ya kwamba huenda Lady Gu bado yuko hai. Basi walihitaji kufika katika kaburi la Lady Gu ambapo amezikwa kwenda kuhakiki juu ya kile ambacho kinasemwa. Nakumbuka ni kama alionekana live amenyongwa kabisa katika ile episode ya kwanza. Basi baada ya kufika kufukua kaburi hili, waweza wakuta hakuna kitu katika ile kaburi. Ina maana kuna mchezo ambao ulichezwa hapa. Lakini pia yule shamani ambaye alikuwa na baadhi ya maaskari aliweza kufika katika ile eneo na kuhitaji kuwakamata watu hawa wakiwa kama ni wahaini. Lakini bibi alitokea na kuweza kupatia msaada watu hawa ili wasije wakaingia katika matatizo zaidi. Baadaye alikuwa ni binti ambaye anafahamika kwa jina Xiaozu aliyewakaribisha kwa mara ya kwanza katika mgahawa. Anasema kama mtu ajali, mnaweza mkaongozana na mimi, tawapatia hifadhi katika sehemu salama. Lakini sasa katika eneo la mji, mabango yamechafuka kila sehemu, yakidai ya kwamba watu hawa watatu wanatafuta sana kwa kile ambacho kinasemekana ya kwamba wana muunganiko na Red Go. Lakini pia askari walihitaji kuingia katika chumba cha binti Lakini pia huku ndani mambo yalikuwa yako bamba zaidi. Pindi tayari kuna vitu ambavyo vimeanza kwenda tofauti kwa upande wake pindi ambapo anasogelea mapigo ya moyo ya mkali. Basi mtu nne waliweza wakaa kwenye meza kuweka mipango ya kuhakikisha wanagundua ukweli wa mambo mengi sana ambayo yamejificha. Lakini huyu mwamba ambaye anakuja kwa ajili ya lengo la kumtafuta babake, kuna idea iliingia katika akili yake. Anasema sasa kama ni good poison, rafiki, mbona kuna vitu vya tofauti zaidi. Lakini pia binti alimwambia kwamba hata kama ingekuwa kiasi gani, mifupa ya binadamu haiwezi ikaisha yote katika kaburi kwa muda mfupi kweli. Lakini bibi alitoa mwongozo wa kwamba kuna talismani ambazo alipewa kwa ajili ya kujiwekea usalama zaidi. Lakini binti baada ya kuziangalia hizi talisman anasema hiki ni kitu cha hatari sana, endapo mtu ataitumia hii inaweza ikampelekea kizunguzungu na kumfanya ajisikie vizuri zaidi. Lakini kuna mtu ambaye anafahamika kwa jina Mr. Thousand ambaye aliweza kupoteza maisha. Mtaalamu akichezesha katika akili yake yeyote ambayo ampitia, kagundua hapa kuna namna tu. Anasema lazima Lord Gu atakuwa na uhusiano na mtu huyu, lakini pia lazima tuhakikishe tunagundua ni nani ambaye amesababisha yote haya. Lakini binti anajaribu kumtetea kiongozi ambaye anafahamika kwa jina Ali. Anasema sina uhakika, lakini na imani mtu huyu atakuwa na muunganiko mkubwa sana na mtu huyu ambaye inasemekana alipoteza maisha. Lakini bibi alisema kuna mtu anamfahamu, basi walihitaji kuelekea kwa mtu huyu kwa ajili ya kwenda kupata msaada. Lakini katika nyumba ya mtaalam Lee na Black Ninja anaonekana anaingia majira usiku zaidi. Hatujui mtu ni nini ambacho amefuata, lakini ni kama anapekua pekua tu ili aweze kupata kitu fulani ambacho hatujui ni nani amemwagiza. Hii hapo ni katika episode kabisa ya 4. Sasa tukutane katika episode ya 5 ili kuendelea kutamba na jaramba hili hapa. Hii hapa picha iko na Ndugezi C Production kitengo pale. Hii sasa ilikuwa chini ya usimamizi wa Baba la Baba. 0686414059. Mambo yatazidi kwa bomba zaidi. Lakini pia usisahau kulike, kucomment, kushare ili mambo yafikie watu wengi zaidi, hivyo tupatie nguvu ya kusogeza sehemu ya 5. Hii hapa ilikuwa Ndugezi C Production, jumba la burudani. Lesa chao, tukutane katika kazi nyingine za kibabe zaidi. Hii hapa.